Unaendeleaje bwana?
Huku tupo vizuri, ni amani amani kama mbinguni, kama anavyosemaga Santiago.
Mhm.
Ndio.
Na ndugu zako hawa manyang'ao hawa, maana ndio ndugu zako unakaa nao, sijui mnakunywa wote chai, sijui
Ndugu zangu hao. Ndio, ndugu zangu hao.
ndugu zako hawa afika mahali nyaraka zimeanza kuvuja, bado amekamatwa yule kijana, sasa sijui ni yeye kweli au anamsingizia.
Ndio.
Maana kuna usemi wa Kiswahili wanasema mzigo mzito mbebeshe Mnyamwezi. Sasa hatujajua, lakini tangu zimeanza kuvuja mpaka zingine tena zimeendelea kuvuja, ingawa kijana amekamatwa.
Ndio.
Na katika hizo zilizovuja, kumbe kulikuwa na mpango wa kumuua mzee wetu Yevgeny Prigozhin, mwasisi huyu wa kundi la The Musicians hawa PMC Wagner Group wa muziki wanaochezesha hapo Bakhmut, na yenyewe tumeona taarifa kwa itaka kumuua.
Ndio. Ndio.
Sijui hili umelifuatilia ukaliona likoje likoje?
Taarifa za kumuua Prigozhin huyu ambaye ni moja pia Mwakilembe wa mabilionea kule nchini Urusi. Ni mtu ambaye kidogo ana status kubwa sana.
Mm.
Sio tu kwamba ni kiongozi wa Wagner, lakini pia ni bilionea. Na pia sio tu kwamba ni bilionea, pia ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana ndani ya Urusi. Amekuwa ni mwiba, Mwakilembe amekuwa ni mwiba, mwiba ambao sio wa kawaida katika mataifa ya magharibi, kwa sababu Mwakilembe isingekuwa mzee Prigozhin hivi vita na sisi vilikuwa havina ladha.
Mm-hmm.
Isingekuwa Prigozhin Ukraine ingekuwa na nguvu kuliko kawaida, kwa sababu kumbuka Mwakilembe, Bakhmut ndo njia ya kuingilia Donbass.
Okay.
Bakhmut ndo sehemu pekee ambapo yani misaada yote, silaha zote za kivita zote, yani kila aina ya msaada, takataka zote kutoka Ulaya zilikuwa zinaingia zinapitia Bakhmut. Alafu baada ya Bakhmut then ndo zisambazwe maeneo tofauti tofauti ya vita.
Mm.
Kwa Bakhmut ndo ilikuwa ndo njia. Ndio maana inaitwa ni sehemu muhimu ya kimkakati.
Mm.
Sasa isingekuwa Prigozhin hivi tunavyoongea, Donbass ingekuwa tayari ipo katika hatihati sasa hivi.
Mm. Mm.
Ingekuwa ipo katika hatihati. Miji yote tunasikia miji si ya Alimani yote ingekuwa iko chini ya manyang'au. Kwa hiyo mzee Prigozhin Mwakilembe amefanya dunia, amebadilisha upepo wa vita. Amebadilisha upepo wa vita na vita vimepata ladha yake ambayo wengi ndio wanaitegemea.
Mm.
Kwa sababu Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja, wanajeshi wa Ukraine wa Urusi wale wa kawaida hawana ubavu.
Mm-hmm. Mm.
Ndio ni wazima, lakini wale sio wale wenyewe.
Mm.
Yaani kuna kikosi cha kwanza kipo Urusi Mwakilembe, kikosi cha pili kipo Urusi, kikosi cha tatu kipo Urusi, kikosi cha nne kipo Urusi, kikosi cha tano ndio hiki ambacho kipo wapi?
Eh.
Kipo nchini Ukraine.
Mm-hmm.
Sasa ni wale wanajeshi wa Urusi ambapo wapo Ukraine ni grade ya tano. Ni grade ya tano. Wa kwanza wale hawapo, wa pili hawapo, wa nne hawapo, wa tano ndo wapo nchini Ukraine. Kwa hawana ubavu sana. Life span yao, uwezo wao kupigana ni masaa 7 mpaka masaa 8, ndio uwezo wao, ndio uwezo wao.
Eh.
Lakini wale Wagner, the musician, wale wanamuziki, kumbuka Mwakilembe, wale ni wanajeshi, ni watu kutoka mataifa mbalimbali, sana sana Afghanistan.
Mm.
Afghanistan wale wa Taliban wapo kule Mwakilembe. Wako kule wa Afrika Magharibi, wapo kule ndio.
Sasa, eh.
Wako wa Afrika Magharibi kule kwa Wagner kule wapo. Sawa. Wako wa Syria.
Na Mpoki, hebu tupe kidogo, tueleweshe kidogo kuhusiana na hawa wanajeshi kutokea Afghanistan, kwa sababu kwa kawaida tunavyojua kuwa Afghanistan Marekani alikuwa yuko pale, na hiyo miaka walipokuwa wanailipua Afghanistan 2001, kuanzia miaka hiyo mpaka juzi hapa tumekuja kuona hawa nini Taliban wamechukua Afghanistan, lakini wanaipita Taliban kuwa ni kikundi cha kigaidi, hivyo vitu vya sasa hawa wanajeshi hawa walioko huku Bakhmut ambao wanapigana kwenye jeshi la nini la Wagner Group, inaaminika kuwa walikuwa trained na Marekani.
Naam. Ndio.
Imekuwaje tena wamemgeuka tena Marekani kwenda kupigana upande wa Urusi?
Hawa ni wale wanajeshi ambao Mwakilembe Marekani aliwatelekeza.
Okay.
Baada ya Watalibani kuingia 2021 mwaka nakumbuka, sawa?
Ndio.
Baada ya Watalibani kufanikiwa kuingia madarakani, wale wanajeshi walienda wapi? Wale wanajeshi wa serikali ya Afghanistan ya kipindi kile, rais alikimbia nchi. Rais alikimbia nchi, sawa, wa Taliban. Sasa wanajeshi walienda wapi? Sasa wale wanajeshi ambao walitelekezwa na Marekani hawakupewa msaada wowote ule, wakaachwa wauawe na Wataliban. Wale wanajeshi ndio walikuja kuchukuliwa na mzee Prigozhin. Wako wapi? Wako huko Bahamuti.
Okay.
Na hizo na Mwakilembe wanalipwa pesa nyingi. Dola 3,000, 2,000, 3,000 mpaka dola 6,000 kwa baadhi ya watu. Sawa Mwakilembe?
Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Na wamepokea mafunzo ambayo sio ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo wale Mwakilembe, mtu ambaye amezoea vita vya jangwani, sawa? Ukaenda ukamuongezea mafunzo mengine, unampa mafunzo mengine, unamtoa kwenye level hii kwenye level nyingine, huyo mtu hafai Mwakilembe. Sasa ndio wamejaa kule kule kule, ndio wengi na wamejaa kule. Umeona? Wako kule na Wasiria. Wako Wasiria kule Mwakilembe ambao pia wametelekezwa vile vile. Marekani pia alitelekeza Wasiria wengi sana. Umeona? Mwanzoni mwaka 2015 14, 2009 2009 Marekani alikuwa na wanajeshi wa Syria pale, amewafadhili. Umeona? Pia wale wapo kule kwa Wagner kule wanafanya kazi. Sawa Mwakilembe? Usisahau hilo pia, wa Urusi wanaotokea kaskazini mwa Urusi, yani kule interior ndani, kama vile tuseme hapa ukachukua tu Kigoma huko ndani ndani huko, Kakonko huko ndani ndani. Sasa wako pia Warusi ambao wana njaa, wametoka interior wameenda kutafuta maisha huko, yaani wanatafuta pa kutokea, wako ndani ya Wagner. Wapo pia wazungu Mwakilembe, wazungu kutoka Eastern Europe, Ulaya Mashariki, wako wazungu pia ndani ya Wagner. Kwa Wagner ni kundi, wako wa Sudani Mwakilembe, wako wa Sudani pia, kwa wa Sudani hao wapo kule ndani ya Wagner. Umeona? Wako wa Burkina Faso wapo kule. Wapo kutoka Afrika ya Kati wako ndani ya Wagner. Kwa hiyo Wagner ni international. Ni international ambalo kundi hilo lina watu wenye uwezo, wenye kalba tofauti tofauti, ambao wametumwa kazi, wanalipwa. Mtu anayelipwa Mwakilembe, mtu anayelipwa halali.
Kweli.
Kwa sababu kuna ambao wanapewa, kuna ambao wamesaini mkataba miezi miwili, miezi 6, mwezi mmoja, wiki moja, wiki mbili. Kila mtu ana kazi yake pale Wagner. Sawa? Sasa kundi la Wagner Mwakilembe limesababisha dunia nzima, Urusi ikaheshimika. Sawa? Dunia nzima imebaki mdomo wazi na shangaa imekuwaje? Imesababisha Wagner ambao ni mfupa Mwakilembe pale pale Bakhmut pale tangu mwezi wa 3 pale. Tangu mwezi wa 3 mwaka 2022 pale Bakhmut pale Urusi kwa wapi mguu. Wagner mwenyewe alipeleka vikosi vya watu 1,000 mwanzoni, akaona hapana, akaongeza vikosi vya watu 2,000, akaona hapana, akaongeza watu 20,000, akaona hapana, akaongeza watu 40,000, akaona haitoshi, akaongeza watu 60,000, sasa hivi wako 100,000. Sio, umeelewa? Wengi mno. Huyo ni mzee Prigozhin. Mzee Prigozhin. Sasa alipowapelekea moto, kawapelekea moto kiasi kwamba wazungu wamepoteana, wamechanganyikiwa. Mamluki wa Ulaya ni midosho kama ndivyo Mwakilembe, wale ni midosho. Umeona?
Mashoga.
Uwezo wao ni mashoga, wale ni mashoga na shoga nenda vitani.
Haiwezekani.
Mwakilembe, tangu lini mashoga wakaingia vitani? Ni jambo kiwezekani, sio? Sasa wale ni wanaume. Umeona? Wanapigana usiku kucha. Vikosi vya Zelensky vinapewa masaa 4, matano vimetoka, viko hoi. Lakini lifespan ya Wagner ni masaa 12. Ndio maana wanafanikiwa. Sasa ikafika sehemu Ulaya wakafurugwa, wakachanganyikiwa, wakamwekea vikwazo mzee Prigozhin mwenyewe. Kwamba mzee Prigozhin huyu wakampiga vikwazo, alafu na lile kundi lake la Wagner likatangaza kama kundi la kigaidi duniani. Lakini magaidi ndio wanaoheshimisha Urusi mpaka sasa hivi. Sasa Mwakilembe, unakumbuka ile siku Wagner ameingia katikati ya mji wakasimamisha bendera. Kwanza Soledad pale. Mzee Prigozhin akapiga picha huko chini kwenye maandaki ya chumvi huko kwenye migodi.
Ndio.
Akapiga picha kwamba sasa hivi Soledad yote ile imekwisha.
Imekwisha hapa Soledar.
Mm.
Alafu pia vile vile akaja akapiga picha nyingine ya jengo kubwa la utawala Bakhmut. Yuko na wazee na watoto wawili, akasema namwambia Zelensky aache kutuma watoto vitani. Utakumbuka Mwakilembe mwaka huu.
Eh. Eh, nakumbuka.
Baadaye kidogo akatangaza kwamba tayari 80% ya Bakhmut iko chini ya Wagner. Baadaye kidogo akatangaza kwamba tayari 90% ya Bakhmut iko chini ya Wagner.
Mm.
Hivi ninavyoongea wale wanajeshi wale mamluki wale wanakimbia.
Mm. Mm.
Wanakimbia sasa hivi yuko Bakhmut, wanakimbia sasa, wanakimbilia wapi Mwakilembe? Sawa. Sasa taarifa zimevuja za Pentagon, ambapo taarifa hizi wamevujisha wenyewe kuhadaa ulimwengu.
Mm. Eh.
Sasa nani kavujisha Mwakilembe?
Eh, ni wao wenyewe.
Nani kavujisha?
Eh.
Wamevujisha wao wenyewe kuhadaa ulimwengu kwa makusudi.
Mm. Mhm.
Hasa Pentagon, tunasikia Pentagon ndio sehemu, ndio makao makuu Mwakilembe ya usalama ya ujasusi duniani.
Mm. Mm. Mhm.
Tunadanganya watoto kwa ndio makao makuu ya ujasusi duniani, ya usususi duniani. Pale ndipo ambapo silaha za kivita angamiza ambao hujawahi kuziona zimehifadhiwa. Pale haingii mtu hata mmoja, hata ndege akatizi juu, ndege hawa wanyama wakatiza juu. Umeona? Sasa taarifa anavujisha kijana mwenye miaka 21, ni maajabu Mwakilembe.
Maajabu sana.
Kijana mwenye miaka 21 ambaye hana uzoefu wowote, hana experience yoyote, anavujishaje taarifa?
Mm. Mm.
Tunafahamu Marekani ni wepesi wa kuunda matukio na kutengeneza matukio, ni wepesi sana.
Mm.
Sasa wamemkamata kijana akiwa nyumbani kwao kule, wamemweka ndani, wamemfungulia kesi mahakamani, kesi inaendelea.
Mhm. Mm. Mm.
Sawa. Hizi taarifa ambazo zimevuja wiki hii zimetoka wapi?
Mhm. Aha.
Hizi taarifa ambazo zimesema Zelensky kaiba hela si nani, zimetoka wapi?
Eh.
Katika taarifa zingine zinasema kwamba Zelensky na nani na nani, CIA wa Marekani, CIA wa Marekani, wanajiandaa kumuua mzee Prigozhin.
Mm.
Taarifa zingine hizo, wanajiandaa kumuua mzee Prigozhin na kikosi kimeshaundwa maalum kwa ajili ya kumuua mzee Prigozhin.
Mhm. Mm.
Na Mwakilembe, taarifa hizi sasa kuzipuuza hizi,
Ndio.
ila wanavujisha wao wenyewe. Basi ukweli kwamba dunia hii ni kuleta shida duniani, ili mradi shida, si ndio mambo yao Mwakilembe hawa.
Eh, ni kweli. Mhm. Eh.
Sasa mzee Prigozhin anatakiwa awe makini, anajiandaa kuuawa muda wowote ule kutoka sasa.
Mm.
CIA wanapanga kikosi kwa kushirikiana na baadhi ya wauni wa Ukraine wenyewe, kwa kushirikiana na Mwakilembe.
Mm.
Unajua sasa hivi nini kinachofanyika?
Eh.
Marekani amepeleka satellite pale Ukraine pale.
Okay.
Ameisogeza karibu satellite,
Kwa na monitor.
kwa sababu sasa hivi wanaenda kufanya kujaribu mara ya mwisho. Sasa hivi wanaenda kuona kujaribu tena mara ya mwisho.
Mm. Mm.
Sasa amesogeza satellite pale Ukraine, anaangalia kambi za Urusi ziko wapi, wako wapi, wanafanya nini sasa hivi, wanaingilia wapi.
Mhm.
Marekani mwenyewe kasogeza.
Yeah.
Mambo ya Elon Musk yamefutafutwa pale, yamefutafutwa. Sasa zimefutwa zile za kijeshi za Marekani zenyewe zimesogezwa pale.
Mhm.
Kujaribu kama je wataweza?
Eh.
Wataweza? Kwa Mwakilembe ni hiyo taarifa muhimu ni hiyo kwamba mzee Prigozhin anatakiwa akae mkao wa kula, kwa sababu tayari kuna vikosi vimetumwa, hawashindwi.
Mm. Mhm. Ndio.
Wakati mwingine hawashindwi, akizembea kidogo tu hawashindwi.
Yeah.
Tayari vikosi, lakini tunaamini kwamba Urusi taifa kubwa, wana nguvu kubwa zaidi, wana ulinzi mkubwa, ndio maana akapewa nafasi ya pili.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kama taifa lenye nguvu duniani akapewa nafasi ya pili. Maana ni kwamba sio kawaida. Kwa kama sio kawaida, Urusi wanajua wanadili na mtu wa namna gani.
Mhm.
Unaona Mwakilembe?
Mhm.
Tupo mpango uliopo, mtu ambaye anawakwamisha ni nani?
Mhm.
Ni Prigozhin. Na mzee Prigozhin ndiye anayewakwamisha, na Prigozhin amesema kwamba ataongeza kilomita 100 mbele kwa ajili ya ulinzi, kwamba akishachukua Bakhmut yote ataongeza kilomita 100 mbele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiwa Dar, sema Dar mpaka Chalinze.
Eh, I think.
Chalinze kwa mbele, si ndio? Ukiwa Arusha sema kutoka Arusha mpaka katikati ya Same Same kuelekea Mombo hapo.
Yeah. Mm. Eh,
Kwa hiyo sasa ukiwa Mbeya tuseme kutoka Mbeya mpaka Kyela Mwakilembe.
eh, mpaka Kyela, yes.
Au kutoka Arusha mjini mpaka Namanga. Sasa hiyo coverage hapo, hiyo coverage hapo ndio kwamba amesema mzee Prigozhin wakishachukua Bakhmut yote wanasogea kilomita 100 katika kila upande.
Eh. Mhm. Mm.
Katika kila upande kwa ajili ya ulinzi. Na Marekani na Zelensky wanajiandaa kurudi upya mwezi wa 5, mwezi wa 6, kurudi kivingine vingine. Sasa ili warudi vizuri inabidi wamuue, wammalize mzee Prigozhin.